Haya ni maajabu, ndugu wagombaniana mali za marehemu. Ndugu wagombaniana mali za marehemu. Unaloliona mbele yako ni gari ambalo limeachwa na marehemu. Marehemu aliacha gari lake aina ya Land Cruiser. Ukiangalia na mali zingine kama nyumba, mpasa watu waonekana wakigombania, majirani waonekana wakigombania mali za marehemu. Huu ni utata mkubwa. Cha msingi mtazamaji, naomba usubscribe. Nikizungumzia kusubscribe, utabonyeza button iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha utabonyeza notification ili kujionea mavangalazi na mavengelezi ambayo yanazidi kutokea katika familia ya huyu kijana. Marehemu aliacha gari lake pamoja na watoto wasiopungua watatu, lakini imeonekana kwamba baadhi ya watu wameenda kugombaniana mali hizo, na sasa watu wanataka hadi kupoteza uhai kisa hizo mali. Wewe ambaye huja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zako zitakapokuwa hewani. E bwana, nikizungumzia dunia ina roho mbaya, dunia haina huruma. Nazungumzia kibao cha mwanadada Bahati Bukuku ambaye aliimba hiki kibao akisema kwamba dunia haina huruma, Mungu unisaidie, wanadamu hawana jema. Mtu amekufa takriban siku 3, lakini wao wameanza kugombania mali. Na kuelekea full video, cha msingi mtazamaji afuatiliana na mimi. Kuna watu wanashusha comment zao, naomba na wewe pia ushushe comment. Wanasema unadanganya sana. Sidanganyi, ninachokisema ni cha kweli. Kama mimi ni muongo, basi naomba mbingu hapo mwisho wa siku isije ikafunguka. Kama watu tutaingia mbinguni, mimi nisiingie kabisa. Kama watu tutachomwa moto, basi mimi niwe wa kwanza kuchomwa moto, na hakuna mtu yoyote atakaye kuja kuamlia hili swala. Sitahitaji ndugu zangu waliotangulia huko mbinguni waje wafanye nini kunisaidia. Nimesema hivi, dunia simama, mimi nashuka. E bwana, ni siku kadhaa tangu msiba utokee, ambapo ndugu wa marehemu walionekana mama anyanyasika, mke wa mpola mali zake, mali zote wamezichukua ndugu. Angalia, hili ni gari, majirani wanang'ang'ania kuchukua gari lake. Hili unaloliona ni gari ambalo ameliacha marehemu. Mke ananyanyaswa, anaumia kwa sababu gani? Kwamba watu wanataka wasiliachie gari. Kimtazamaji kikubwa, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu tutakapokuwa hewani. Na kuonesha full video. Jumba liloacha ni hilo hapo, jumba kubwa kabisa la kifahari, lakini magari ni haya hapa. Lakini haya magari ninavyokulipotia hivi, utaliona vurumai hapo mbele. Watu wanapigana kisa hizi mali. Nishasemaga kabisa kwamba ukiyataka ufe, ukishakufa ndo utakavyojua kuna ndugu wema na wabaya. Basi wanazitaka mali, wanataka wamnyang'anye mke halali wa ndoa hizi mali. Na lizumu hili gari vizuri kabisa uweze kulitazama, ni Land Cruiser mayai kabisa hii plane namba E, lakini watu wanataka waichukue. Kweli Shinyanga, ukisikia kwetu Shinyanga wenye macho mekundu ni wachawi asilani. Hili ni kweli. Hii usemi huu unakuja kukiri kulingana na mambo ambayo wameifanya kwa ndugu marehemu wa huyu kijana. Kwa nini mnalitaka gari la Michael? Gari la Michael mnataka mlipeleke wapi? Mama analia. Ukisikia kwamba mtoto wa kike analia na kuumia na kusaga meno, tambua kwamba mke wa Michael analia vibaya. Mke wa Michael Jacqueline anaumia vibaya mno. Jackie anaumizwa toka mmewe aondoke. Kwa nini marehemu anaumia? Kwa sababu marehemu aliacha mali zake zisizopungua, magari yasiyopungua matatu kulingana na kwaya iliyokuwa inamlipa. Hii kwaya ya Zablon Singers nazungumzia, kama ulikuwa unipate mtazamaji, ambapo huyu Zablon ndugu Michael aliacha magari yake, mali kama mnavyoona, mali safi, Land Cruiser mayai pamoja na gari taxi na pia V8 zingine nitakuonesha. Lakini watu wazitaka gari za marehemu, wasema mali halali tunazitaka, wanataka wachukue mali za marehemu.
na hatujui wapi wanataka kuzipeleka. E bwana, hili ni hatari, hili ni hatari kubwa. Sipendi ukate tamaa wala sipendi ufanyaje, lakini kumbuka kwamba watu wanaumia, watu wanaumia, watu wanalia, mama analia, watoto analia, mama mkwe ameandamana kulingana kwamba gari waliloliacha marehemu ndugu wengi wanalitaka. E bwana, haya ni maajabu ambapo unaambiwa kabisa fikiria mara mbili mara mbili. Kwa nini hii dunia siku moja isifanye utu kuwatetea kina mama wanyonge? Wamama kama huyu ambaye gari lake linataka kuchukuliwa na watu wasiokuwa wema, kwa nini vizazi na vizazi visije kupambania hili swala? E bwana, kikubwa mimi nakwambia subscribe. Ukisha subscribe utaipata hiyo button hapo, ndio utakapojua kwamba nitakuwa nakushushia habari suni zitakapokuwa hewani. Ilikuwa mnamo kama sikosei tarehe 21 ambapo kijana Michael alipoteza uhai wake, na katika kwaya hiyo aliweza yeye kuwa ndo kijana mzuri, aliimba kipande kizuri kabisa, lakini watu wamekuja kumtendea mabaya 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 mabaya, ushirikina na ufuska, matusi, migurubembe na vitu ambavyo vieleweki duniani ndio ambavyo anaenda kufanyiwa Michael. Nikizungumzia migurubembe nazungumzia ni mitusi na mifuska na minini, ambapo watu mbalimbali wamekuwa wakiumizwa na hili janga. Je, kwa nini msiba utokee alafu watu wafanye sherehe ya kugombaniana mali za marehemu? Unaiona ni Land Cruiser Plane mayai, watu wanaing'ang'ania. Mungu tusaidie, baba majeshi, muokoe huyu mama. Kwa nini mke wa marehemu alia vikali? Ndugu wanazitaka mali, ndugu wanataka wachukue mali za marehemu, ndugu wanasema kwamba huna chako. Ndugu wanasema bwana wewe ondoka, ni umbwa takataka. Kwa nini ulitaka mali za ndugu yetu? Ndugu si watu wema, ndugu hawana fadhila, ndugu si wanadamu, ndugu ni mavi ya kuku, ndugu sijui nisemaje. Ushetani na ufuska tayari umefanyika. Watu wanataka mali pia, na Freemason wameshafika kuchukua mali za marehemu. Ndugu mtazamaji, cha muhimu wewe hakikisha una subscribe. Natembea hapa kukupeleka hadi kwa mama mwenyewe ambaye na mtoto watoto kadhaa ameachiwa, uone jinsi gani anavyonyanyasika. Kikubwa ambacho huja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Sipendagi unafiki, lakini hizi ndizo mali za marehemu ndugu wazing'ang'ania, hawataki binti wa watu azitumie mali. Bwana, mimi nakuacha kama ifuatavyo. Kikubwa kumbuka kusubscribe, kumbuka kusubscribe, kumbuka kusubscribe. Haya ni maajabu, ndugu wagombaniana mali za marehemu. Ndugu wagombaniana mali za marehemu. Unaloliona mbele yako ni gari ambalo limeachwa na marehemu. Marehemu aliacha gari lake aina ya Land Cruiser. Ukiangalia na mali zingine kama nyumba, pasa watu waonekana wakigombania, majirani waonekana wakigombania mali za marehemu. Huu ni utata mkubwa. Cha msingi mtazamaji, naomba usubscribe. Nikizungumzia kusubscribe, utabonyeza button iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha utabonyeza notification ili kujionea mavangalazi na mavengelezi ambayo yanazidi kutokea katika familia ya huyu kijana. Marehemu aliacha gari lake pamoja na watoto wasiopungua watatu, lakini imeonekana kwamba baadhi ya watu wameenda kugombaniana mali hizo, na sasa watu wanataka hadi kupoteza uhai kisa hizo mali. Wewe ambaye huja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zako zitakapokuwa hewani. E bwana, nikizungumzia dunia ina roho mbaya, dunia haina huruma. Nazungumzia kibao cha mwanadada Bahati Bukuku ambaye aliimba hiki kibao akisema kwamba dunia Haina huruma. Mungu unisaidie, wanadamu hawana jema.